All I know ni kwamba katika familia ambayo mnaweza mkawa mmezaliwa watoto watatu, wanne, watano, hata wawili tu, haiwezi ikatokea eti mkafanana kwa kila kitu. Mnaweza mkafanana tu kwa baadhi ya vitu, pengine sura, pengine rangi, pengine kutembea, lakini kuna baadhi ya vitu tu kuna mmoja atakuwa amewazidi wenzake, na ndipo hapo inapotokea sasa mtoto mmoja kuonekana bora kuliko mwingine. Kuna muda watoto wenyewe wanaweza wakachukiana, lakini kuna muda wanaelewa tu na kukubali kwamba huyu mwenzangu kanizidi hiki, kanizidi hiki, ama nimepungua, ama kimepungua hiki, kimeongezeka hiki, na mambo mengine kama hayo. Na ndivyo ilivyo pia hata kwa watoto wa Esma Platnumz. Unafahamu watu wengi sana wamekuwa wakimsema huyu mtoto mdogo ambaye amezaa na huyu Petit Man wa kuacha, ambaye kipindi cha kati hapo tumeona namna ambavyo akipata shida kweli kweli, akilalama, akienda huku na huko kutaka haki yake ya kuruhusiwa kumuona mtoto, na anasema ni takriban mwaka mmoja sasa Esma Platnumz amemkataza kumuona mtoto wake. Ni mtoto kibonge kweli kweli. Sasa hivi kila akipostiwa watu wanamtusi Esma Platnumz na wanamsema vibaya na kumwambia ampunguzie huyo mtoto vyakula, amfanyishe mazoezi ama amfanyie diet, kwa sababu kunapoelekea sasa atapasuka. Lakini katika watoto wa Esma Platnumz hawa wawili kuna mmoja ambaye ametokea kuwa kipenzi cha watu, na hivi ninavyokuambia binti huyu anapendwa kuliko watoto wengine. Zamani watu walikuwa hawamuelewi huyu mtoto, walikuwa wanamuita kimbaumbao, walikuwa mara wamnange wafanye nini, lakini sasa hivi kwa kuwa anazidi kukua, basi kanawazidi kuonekana kuwa karembo, na watu wameshindwa kabisa kuficha na wameamua kuexpose kabisa. Yani sasa hivi ukienda kwenye posti yote inayomhusu Tahia, unaona kabisa watu wana comment kwamba ni mrembo, ni mstaarabu, ni mzuri na ishu nyingine kama hizo. Na ndio kitu ambacho pengine kilisababisha hata Zuchu ashindwe kujizuia pale ambapo alipostiwa mtoto huyu na bibi yake Mama Dangote. Wengine wanasema huyu ndo pacha wa Mama Dangote, japo hawajafanana kihivyo. Yani huyu Tahia hajafanana zaidi na Mama Dangote kama ilivyokuwa Tiffah, ila tu kimtazama huyu Tahia amefanana na Esma Platnumz kasoro rangi na mwili. Yes, amefanana, yani anaviashiria kwa mbali. Pengine huu urefu amerithi kutoka kwa baba yake, kwa sababu huyo na Taraji wanashare mama tu, ila baba ni tofauti. Ndo hapo sasa utajua kwamba Esma Platnumz naye ameupiga mwingi kudate na wanaume wengi kweli kweli. Anyway, ni kwa nini nazungumza hivi? Kuna moja ya posti ambayo Esma Platnumz aliposti akiwepo huyu Taraji, yani watoto wake wote wawili. Ni ile posti ambayo ilikuwa inamuonyesha huyu Chibonge akiwa anaumwa. Yes, na walikuwa hospitali pamoja na huyu binti Tahia, yani alikuwa ni mtu na dada yake, lakini mama pia alikuwa pembeni anawachukua hiyo video. Katika hii posti ndo nimeona watu wengi sana wakimsifia huyu mtoto wa kwanza wa Esma ni mrembo kweli kweli. Lakini pia ukirudi nyuma, Mama Dangote kuna siku pia aliweza kushare post ya huyo binti, picha mbalimbali wakiwa kule South Africa, na watu wakamiminika kutoa masifa mengi kwa huyu Tahia na kumwambia kwamba ni mrembo, akiwemo nani huyu Zuchu, aliandika tu Taitai. Sasa watu wakasema huyu kwani ana urafiki na Zuchu? Yaani huyu binti, na kwa nini basi ya comment hapa na si comment kwa watoto wa Diamond Platnumz wanavyopostiwa? Watu walimvaa kweli kweli Zuchu, lakini kumbe alikuwa na maana yake, pengine anampenda. Unajua huwezi ukawapenda wote, unaelewa, pengine anampenda zaidi. Kuna siku pia hata Zamaradi alishawahi kumshushia sifa huyu binti ama huyu mtoto wa Esma Platnumz. Na hapa ndipo sasa nakutana na comment kama zote kumuhusu huyu binti, kila mtu akimsifia kwamba ni mrembo, mstaarabu, ni mpole. Na ni kweli ukimtazama hivi ni mpole. Yaani unajua kuna baadhi ya vitu unaweza kuvitambua kwa kumwangalia tu mtu usoni. Kwa ukimtazama kwanza hapendi kununa. Muda wote yeye yuko na smile, anacheka. Yes, yani muda wote tu anacheka, yuko na smile, hajawahi kununa. Sijai kabisa kumbahatisha kwenye picha ya kununa. Labda tu aweke pose kwamba ameact kununa, lakini sio kwamba hivyo. Yaani anacheka na smile muda wote, na sio mtu wa vurugu kuongea mara kwa mara kama alivyo huyu mtoto wake wa pili. Huyu hapa kwenye hii posti alicomment akasema, "Mami, huyo mtoto wako mkubwa anaonekana ni mtoto mwenye adabu sana na nidhamu mno. Ukimwangalia tu usoni unapata jibu la vyote, na lazima shuleni atakuwa anafanya vizuri. Hongera mami, Mungu akukuzie mpenzi." Yani alicomment hivyo kumwambia Esma Platnumz kwamba huyu binti wako wa kwanza ama mtoto wako wa kwanza anaonekana ni mtoto mwenye adabu sana sana sana. Anaonekana ni mtoto mwenye nidhamu.
Yani ukimwangalia tu usoni unapata majibu ya jinsi alivyo, na amediriki kusema kwamba hata shuleni huenda hatakuwa ana akili. Mwingine akasema kiukweli hata mimi nampenda sana huyu mtoto wa Esma, ni mstaarabu, amekaa kiusomi, ana hekima sana. Yesu amtunze kwa kweli huyu mtoto, amwepushie na kila baya, shetani asimuone. Mwingine akacomment akasema Tahia yani hajawahi spendi dakika hajacheka. Huyu anasema Tahia ni mrembo kweli. Huyu anasema Tahia mrembo mashallah, alafu kapole. Huyu anasema binti yako wa kwanza mwafanana. Mwingine alicomment hapa akasema Tahia kumbe ni mama yake kasoro rangi. Yani anasema kwamba Tahia naye amefanana na mama yake Esma kasoro tu rangi. Mwingine alicomment akasema nampendaga huyu mtoto jamani, Mungu anajua. Huyu anasema Tahia ni mrembo. Huyu anasema Tahia kakua du mdada wa nguvu. Hivi yuko form ngapi? Mwingine alicomment akasema kwamba, mwingine alicomment hapa kama huyu hapa, kuna siku Dulavani naye aliingia mkenge. Unajua mtoto akianza kuvutia, vinono vikianza kuotaota, wanaume wale waharibifu wanaanza kumsogelea sogelea. Na ile sasa kuna picha nyingine hivi ambayo Esma Platnumz aliweza kuiposti akiwemo watoto wake wote, alafu huyu Dulavani akaja akamtaniaga huyu Esma Platnumz na akawaka kweli kweli, akamwambia koma kwa herufi kubwa. Yani yeye alikuwa anataka muunganishe eti kwa Tahia aweze kufunga naye ndoa ama aweze kudate naye. Mwingine wakaanza kumwambia ashaanza kumvalisha binti yake uchi mara hii, yani kwa sababu hapo inaonekana kama huyu Tahia alikuwa amevaa nguo fulani hivi, yani ni crop top inaishia hapa kwenye tumbo, yani kakitovu kanakuwa kanaonekana kidogo. Kwa watu walishaanza kumwambia Esma, huyo binti ni mzuri, embu usimuingize kwenye hayo mambo sasa hivi, mwache hivyo hivyo. Mwingine anasema, sema huyu binti yako ni mzuri mashallah, jamani karefu, kamenyumbulika, alafu kubwa zaidi ana haya mashallah, kaoga, yani ana aibu ya kike kabisa. Unaona. Mwingine akakomenti akasema kwamba anyway, mwingine akacomment akasema Tahia ni karembo. Kwa hizo ndo comment ambazo zinamiminika punde tu anapomuona huyu mtoto wa Esma Platnumz. Ila akiposti yule mtoto mwingine watu wanaanza kumnanga Esma Platnumz kwamba oh, mpunguzishe mtoto kula huyo, mfanyishe diet 1 2 3 na muita chibonge, wanamlaumu kweli kweli. Lakini sasa hivi mapenzi yote yamehamia kwa huyu Tahia. Na ni kweli ukimtazama Tahia ni mrembo kweli kweli, amepanda juu muda wote anatabasamu, kasura kake, ngozi yake ni nyororo, hana mwili wa kutisha, ni kipotable tu, yani hadi raha. Je, wewe ukimtazama Tahia unaona kitu gani hapo jamani? Pale penye kumsifia mtu basi tumsifie, na pale unapoona kaboronga basi una haja ya kukosoa. I mean, una kila sababu ya kukosoa, lakini panapostahili pongezi basi unapongeza. Na ndio maana hata mashabiki wameshindwa kabisa kuvunga na kujikuta wanashusha maspichi kama yote kwenda kwa huyu dogo na kumwambia kwamba ni mpole, mrembo, mstaarabu, ana hekima, sifa zote ameweza kumwagia. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa.